RIYAMA, habari yako?
Poa.
Heshima yako.
Marahaba.
Wamama wa mjini ama watu wazima wale, ukiwapa salamu ya shikamoo wanakwambia unataka yes, unanzeesha. Wewe unaipokea?
Hapana, mimi naipokea na naipenda. Na hata ukija yani hapa Crown ofisini ukiingia, waulize vijana wote humu ndani watakwambia. Mwambie Riyama anapenda nini kutoka kwenu kwenye salamu mkisalimiana. Atakuwa anakwambia wanapenda tumwambie shikamoo mama. Kwa sababu ni nakutana na watoto wa 2000, mimi nilishapata mtoto mwaka 2000.
Okay.
Bahati mbaya. Kwa hiyo mimi watoto wote wa 2000 nahesabu ni watoto wangu wa kuwazaa.
Okay.
Ingawa wanavyoichukulia wao baadhi ya wasiojielewa na wasiojua maana ya mapenzi, kwa sababu mume wangu nimemzidi umri, basi wanachukulia kwamba mimi labda napenda utoto au nini. Naweza nikasema mimi ndio msanii namba 1 ambaye nilikuwa nasema miaka yangu toka nimeanza kuigiza mpaka leo. Watu usiseme, usiseme, ni kama mimi siigizi umisi wala sichezi mpira. Maana huko ndo unatakiwa uwe na umri mdogo kila siku, watu wana midevu, watu huko unaona kabisa mtu huyu uso shakataa umeghairi jua la jioni, lakini utambua na miaka 19, 20. Kwa hiyo mimi fani yangu ya uigizaji hata nikiwa mzee, kipaji changu tu naigiza.
Sasa una umri gani?
Sasa hivi ninaenda 46. Yes, 79 mwezi wa 9 tarehe 11 Septemba 11.
Wewe uko mjini, najua mara nyingi RIYAMA mambo ya mjini unayajua vizuri. Kwa uelewa wako mdogo, hem tufafanulie vizuri hapa. Hivi ejigo na ile mshangazi ni kuanzia umri gani?
Ejigo na mshangazi, kwanza hata watoto wa 2000 wajipange, kwa sababu kuna kuelekea na wao wanaenda kwa mshangazi. Kwa sababu 2000 sasa hivi ana miaka mingapi ukipiga hesabu zako, si 25? Haya, hebu niambie kunakoelekea huko kuna nini tena? Kwa hiyo lakini mimi naona watu wanavyoichukulia mshangazi ni yule mama ambaye umri wake umeenda. Aidha mwingine anaweza mtu akawa na mwili mkubwa alafu akawa na labda boyfriend wake ana mwili mdogo, lakini boyfriend ni mkubwa, ila ni wale watu ambao huwa hawana mabodi, ni wana miili midogo. Utasikia yule naye kaenda kuopoa mshangazi, lakini yule si mshangazi bali ni ana bodi kubwa. Lakini naona maana walioichukulia ya mshangazi ni kuwa mama mkubwa alafu labda anakuwa na mahusiano na wavulana ambao wana umri mdogo, tena mdogo wenyewe wa kuweza kuwazaa. Sasa Damwani naambia DJ Chiki, ni ndio nani alioniambia sisome tena, nimekimbia umande, nini kitakachotokea? Ndo nawajibika tena hapa.
Kwa hiyo na ejigo
Mimi kwanza nimalizie, mimi mume wangu si mzai. Mume wangu nimemzidi miaka 9.
miaka 9.
Na hii ni kwa imani yetu sisi Waislamu, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alizidiwa Bi Khadija alikuwa na umri wa miaka 40, na mtume wetu alikuwa na umri wa miaka 25, lakini tayari alikuwa amebaligh na ni mtu, yani tuseme ameshafikia kwenye ukubwa, na mtu ambaye akili imetulia na ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu.
Sawa, RIYAMA, kama alivyosema Niki hapa, kikubwa kabisa ambacho tumetufanya tukutafute ni kuhusiana na kile ambacho tumekiona mitandaoni. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao pia nimefanya interview na Mary, na Mary amezungumza kwa upande wake, lakini pia before nilianza kuona kwako ulikuwa ukiposti mitandaoni, kwa maana kwamba ulikuwa unamchamba kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo pengine labda mlikuwa against na nini, mmetupiana maneno, lakini pia mwisho wa siku naye amekuja kujibu. Kwanza tuambie, wewe na Mary mna shida gani?
Umemaliza? Kwani wewe si ndio ulomwambia Mary unamuuliza yule mtu mzima eh?
Nimemaliza.
Nataka nikuulize, nimemzaa muasisi gani wa nchi? Au nimezaa dunia? Mimi sio mtu mzima. Msinizeeshe. Umri wangu kweli miaka 46. Lakini ukiniangalia na huo utu uzima ambao ninapewa ninabebeshwa. Ukiniangalia na huo utu uzima huo, maanake imekuwa kama vile naanikwa juani tena. Asubuhi kukikucha jua likitoka naanikwa, jua likizama narudishiwa ndani. Ni kweli mkubwa, sikatai. Sasa hivi nimekuwa mama, miaka 46, alhamdulillah. Vijana wa leo wanaoniita bibi bibi, mimi nawaombea tu kwa Mwenyezi Mungu umri wangu wafike. Maana wanapilika nyingi, wana mambo mengi, wana riziki sana baadhi ya vijana. Kwa hiyo ninawaombea kwa Mungu.
Pia na mashine zao ziwe nzuri, ili wakifika umri wangu pia waweze kuwa na mtu ambaye watampenda wao, hata akiwa amemzidi umri, lakini mashine inamlinda. Ya moto iko fiti, sio geji imeenda sana, sio wa baridi kama freezer. Hapana, unaweza kuwa mdogo, lakini mimi nilokuzidi umri tukikutana tukawa ndio tuna huyo mtu mmoja. Kama huyo mwenye chale utafikiria kachanjwa na wanga usiku, huyo Mary Mnyonge. Anajiita Mary Mtemi, Mtemi atakuwa Mary Mnyonge. Huyo Mary Mnyonge anajisema yeye msichana, yeye mtoto. Tumwache tu Mwenyezi Mungu.
Shida ni nini kwanza?
Shida ipo kwenye Mary, ni mkosefu wa adabu. Mary amenikosea adabu. Mary palipoanzia watu hawapaelewi. Tulikuwa na video na Mr. Bonus. Video ya Bonus ya Leo tukamwita Mary tena, nilikuwa nazungumzia tu. Akaomba tumuweke ili tuweze kusapotiana na aweze kwenda mjini kama kawaida yake, ana nyota ya bundi. Sijui unanielewa, yani kutumwa na wachawi. Sawa, tukakubaliana, tukamweka. Cha ajabu nakuja kumwangalia video imeisha, mimi samaki mimi nilikuwa nje, nikaacha wao ndani na director Ivan wana shoot. Tena ilikuwa kwetu pazuri Tabata. Yule bibi akampiga busu kwenye koti. Mr. Kabe, hii script ikaandika nani tena? Mbona mambo yamebadilika huko ndani? Namwambia bwana tena. Mbona mambo yamebadilika kwenye nini koti?
Mpiga busu wapi, mdomoni au?
Ilikuwa rangi ya kisamli koti. Amepiga nyuma huko. Nikamwambia busu gani la nyuma? Director Ivan ndo ameandika hivi au mmebuni wenyewe pale wakati mnacheza? Akanambia mimi sijui, ndo kwanza wewe nimeiona. Kiukweli nilighadhibika, nilisikia kama ananipanga. Nikamzabua mbao, sikumwacha, kwani nimpa bonge la kelbu.
Nani huyo Mary au?
Leo mimi sipendi unichezee akili yangu.
Unampigia leo?
Simpigagi, tunapigana. Nikimuuzi ananizabua, nikimuuzi namzabua. Unajua kuna muda mwanzo anaweza kukuuliza maswali ukawa umemkera afu yuko serious afu unachukulia kawaida. Lakini kwenye kuzabuana kwetu sio kutoana manundu wala kupasuana. Yale makofi ya mahaba, yale ambayo ya kuzinduana. Ndugu yangu huku siko, tukae hapa, twende huku, twende hivi. Sijui umenielewa. Maana ingekuwa makofi yale ya kuzabuana kulikuwa sasa hivi tushaenda ustawi wa jamii na tushaachana. Tunaenda mwaka wa 10 tena wa 9 huu tena uko kileleni unayoma yoma wa 10. Basi kwa kuwa naye alijua kwamba mke wangu yuko kwenye sintofahamu wala hakunini. Baadaye tumekaa tukawa tunaongea, ndo akaniambia mimi wallahi sikuona rii. Na mimi namuelewa Leo. Hanaga mambo mengi, labda mambo mengi wamtafutie wao huko. Basi aliposema vile nikaa nimemuelewa na nimemwamini, na kwa sababu sikuwahi kumuona harakati zozote labda mawasiliano au pirika zozote na yule nani bidada, mtu mzima ovyo anayejifanya mtoto. Mtoto anaingia leba jamani. Mtoto anajifungua. Tena kwa kawaida mimi kwa kisu. Hebu aniache kwanza kidogo nipumue.
Lakini yeye Mary anasema kwamba ugomvi wako yeye na yeye ulianzia siku nisikize Riyama.
Tulia. Tulia uchaguliwe, nakupa kwanza mchezo ulikotokea. Kwa hiyo baada ya kule yule bibi mimi nikamwendea hewani nikamwambia bibi vipi nimekuta ufanye kazi moja mbona unajihusisha na kazi nyingine? Hii kazi nyingine niachie mwenyewe. Mimi naiweza, huyu mimi ndo mume wangu. Wewe unambusu kama nani? Tulikuta pale uje umpe mabusu, nimekuta pale uje ufanye video vixen na tena kwa mwenyewe kuomba upelekwe mjini na nyota yako ya maiti. Ndiyo maana maiti akishakufa haonekani. Umenielewa sijui? Basi dada kama ni mbusu labda bahati mbaya maana kwenye kuzunguka kuzunguka sijui nini. Nikamwambia basi ndugu yangu ulipopanzia paishia hapo hapo. Sitaki tena muendelezo. Tukakubaliana dada sorry sorry ameisha haya. Tumeendelea. Sasa tumekuja kukutana tena kwenye hii nini reality show ya Showmax nini Mama's Club. Yani kanifanya mpaka amenitumbukia nyongo. Basi haya tumekutana pale naona mazoea yameanza tena kimya kimya. Ukilala ukiamka unakuta unajua kuna muda mimi Leo hapendi kuniudhi. Hasa kwa kitu ambacho akiwa yeye hana, yani anajua kabisa hiki kina maana, kina yani kitamkwaza Rii, lakini kwangu mimi hakina maana wala kwake hakina faida. Huwa mpaka siku labda atule bwana uko sawa bwana nataka nikuchekeshe kuna hiki na hiki na hiki. Wangapi wanamtongoza DM na ananionyesha naona tunacheka tunapotezea na tunakutana nao wengine baadhi yao. Naona hawa ndo wale wale wasafa tu wanasafa wache wasafa. Lakini kama mitego yao sio kwa hapa huko. Basi nikamwambia nini huyu? Nikamwambia hicho nini? Nikamwambia unajua leo ya pili sikuelewi iko kitu gani? Naangalia ndo bibie simu. Hey, miss call vipi? Naangalia vizuri message. Hey!
Amemwandikiaje?
Vipi umelala Shem? Nikamuuliza na kuuliza umelala vipi kwa uko macho nataka kukulaza. Make sijamuelewa binti ana matatizo gani, nikamuuliza. Ananiambia labda si unajua tena kwa sababu labda kazi. Nikamwambia hii kazi nyingine au kazi kweli kweli? Haiwezekani. Mbona wale wote Pili Kitimtimu asikutumie, Mishi asikutumie, Rose Ndauka asikutumie. Tena na wanaweza kutumia kwa sababu na wao pia shemeji yao wana haki. Kwa nini iwe yeye? Kamuuliza leo, kaniambia bwana ipuuzia. Lakini nimekaa sasa nampigia simu alichoharibu. Naongea naye ndo ananiletea machino. Kwa hivyo vitamthilia vyake vile vitatu na filamu vyake ambavyo hata Morogoro na Kibaha vijulikani. Analetwa silikwi Kiingereza kingi zisi zati mtoto. Mapenzi hayana shule. Mapenzi sio zisi zisi zati zati, ingekuwa zisi zisi zati zati. Sasa hivi umeolewa na mansion yako na magari yako ya kupigiwa mfano kwenye nchi hii, na wewe uzuri unajisifia. Maana mimi sijauona. So kwa hizo chale kama afike Kizambagara. Maana ana stretch mark kama afike Kizambagara, inabidi amuone tu kwa kweli.
Lakini anasema leo anamtoleaga sana macho akutana naye.
We mume wangu ana macho mazuri, lakini sio kwa kumwangalia Mary. Excuse me. Hawezi kukuangalia kwa kipi? Special mpaka akutazame kwa ile miwani yake alovaa pale, unamhoji kasa iboge anachomelea mabati. Mageti. Au kwa kipi? Ho.
Oh, leo mimi akiniona sijui na nini.
Sio kweli, na wewe upunguze tu mchele. Maana sijalisikia hilo pale.
Amesema kwenye interview yangu amesema.
Labda kama mmeongea pembeni baada ya kuzima kamera.
Interview hujaangalia yote lakini
Nani angalia namwangalia nini? Wana nini maneno yenu ya kizungu anasema who by the way. Yule ni kitu gani kile kimeri? Nimwangalie mimi ili iweje? Namwangalia ananiongezea nini?
anasema anakushangaa wewe kuchambana naye na anasema vitu vyako labda kina Tambu Mtita.
Hana utoto huo, mtu mzima ovyo yule. Mtu mzima ovyo. Na angekuwa mtoto, mimi nasema nadili na watu wadogo, yeye anadili na watu wazima.
Unamaanisha?
Anadili na vibabu. Yule si mjane anayetembea yule. Mjane anayetembea.
Riyama umewaona unaongea.
Kwani we mtu anapokuambia we unapenda kutembea na vitoto vidogo, ina maana yeye anadili na si watu wazima? Ina maana yeye anabeba mibaba, mimi na yeye hatuna tofauti. Yeye anabeba baba zake kama mimi anaona ndo nabeba watu sio size yangu, basi yeye pia anabeba mababa zake na mababu zake. Kwa hiyo nani mwenye nafuu? Yeye mwenye kuona tupu za wazee wake au mimi mwenye kuona tupu za wadogo zangu? Maana leo simzai. Nimemzidi miaka 9 tu, simzai abadan asilani. Maana miaka 9 hata usijavunja ungo, bado mdogo, aliye ndo anazaliwa. Kwa hiyo yeye hivyo vibabu hivyo anavyojiona ndo mwanamke, ndo amekuwa yeye ndo yeye mjini, tumuulize. Si ana
Anasema unabwatuka bwatuka kwa sababu hata shule hauna, wanasema kusoma hujui.
ndugu yangu kusoma sijui basi picha sioni. Anasema na bwatuka ovyo kusoma sijui. Yeye kwa elimu gani aliyokuwa nayo? Angekuwa na elimu sangekuwa ofisini. Anazunguka na kiti na anachezea makompyuta. Mbona anahangaika kwenye mafilamu? Leo yuko kwa producer huyu, kesho yuko kwa producer yule. Na anachokifanya hata kionekani. Utafikiria akachezea movie Kolelo vile meayuka na mizimu. Maana sijui hata anakicheza nini. Sijui, ukiniuliza leo movie aliocheza Mary hajui. Wengi wana comment kwenye ukurasa wangu na kwenye zile video wanakuambia kweli asante kwa kutufahamisha udada, maana hatumjui. Mie sio Canada, sio Marekani ndugu yangu, sio Uingereza, sio South Africa, sio yani sijui useme wapi ukimtaja Riyama Ally. Yani Riyama Ally. Kama umemzungumzia Diamond au Alikiba kwenye tasnia ya Bongo Movie. Upo my dear. Sasa sijui tukufananishe na nani, sungura tope, ngedere gari. Mkopo.
Moja kitu ambacho anakuchapia ni kuhusiana na wewe kwenda ulimtongoza shemeji na si alikutongoza wewe.
Nchi ya pili ile nimesema mwenyewe, mimi msema kweli bwana, nilimpenda nikamwambia nimekupenda, kwani kumpenda mtu dhambi? Kwani nimempenda kumtongoza tongoza? Nimempenda na kanioa. Pengine nilikuwa naelekezwa riski yangu na haki yangu ilipo. Na kheri yangu ilipo. Kumwambia mume wangu nampenda kuna ubaya? Nimemwambia nakupenda nani nimekuelewa bei. Akaniambia funguka, kama nifunguke nini tena? Nakupenda, tuoane tufanye maisha. Na kweli naye alikuwa ananipenda, ninambia bibi nilikuwa nakuota. Kuna siku nilikuota bibi, lakini nikaogopa kukuambia nitakuvunjia heshima utanichamba. Kaambia kwenye maraha na utamu kuna kuchambana. Raha tele, shida ya nini? Na kweli ndo niko naye mpaka leo. Haya wao ambao wao mabwana zao wanaendana nao, Vizee vibabu vya juza walivyonavyo ambavyo vinawapa hela, wana mapenzi, kutwa wanachezea madenda ya kizee, kujitia nuksi tu watoto wadogo, wako wapi? Maana wanawamaliza tu. Leo wana Juma, kesho wana Joni, kesho kutwa wana Joji, kesho kutwa tena wana Hamisi. Inahusu. Wanazidi tu kujiongeza vina. Mimi wataniona hivi hivi kachongoza wako zao. Ndio maana yake.
Na amesema ana rabi yako.
Ana arabi yangu nataka nikamate.
Anasema atakupeleka polisi.
Na hata anipeleke polisi. Kwa kosa lipi la kunichukulia mume wangu? Na mimi ushahidi nao. Yeye atanipeleka mimi polisi na mimi nina ushahidi, na shahidi mume wangu, mume ndo ataamua. Ehe, kusema ukweli au kutokusema ukweli. Bibie, nipeleke polisi, mimi nitakuwa nipeleke mahakamani hasa nikamueleze bwana hakimu. Mtu kumchukulia mtu mumewe na kumjibu maneno ya ufyonzi ndio inavyotakiwa. Ushahidi nao. Nao ushahidi. Kwa hiyo sasa asintishe kabisa, na mwana kama yeye mwanamke kweli amekamilika, hasa akijisaidia chini kishimo kinatoka, basi anipeleke kwa polisi. Anipeleke.
Yeye inabidi tuandalie pambano.
Wala sio vibaya. Itapendeza zaidi.
Mzichape.
Itapendeza zaidi.
Unamweza usikasikia vitasa hapa ndugu yako.
Pweza ngisi. Nakuuliza pweza ngisi. Ugomvi vita, hujawahi kujua? Ugomvi vita ndugu yangu. Usije ukajipanga huko na ngumi zako, usije ukajipanga huko na mabavu yako na nani. Wewe hujawahi kuona jitu la miraba saba linaangushwa na mtu mdogo mkononi ajai? Wewe umuoni Black Class kila siku anavodondosha miraba saba ya watu na mwili wake ule ule mdogo. Huoni? Ehe, ndugu yangu ugomvi vita. Na ukiwa una yani ukijijua unakaa nyumba ya vioo, basi usitafute ugomvi wa mawe.
Uko tayari kwa lolote.
Ai. Hivi wewe unavyoniangalia mpaka umri huu sije kuambiwa mtausi pite wala utaona.
Vyovyote.
Unavyoniona umri huu nilivyo.
Shughuli bifu bado mbichi.
Tena pevu kweli kweli. Ehe, kama yeye alikuwa anataka kweli hasa, yani atoke hasa kisanii na aonekane msanii Mary, ulikuwa unatakiwa ufanye vizuri sana kwenye hiyo reality show tuliofanya. Ulitakiwa uigize vizuri. Watanzania, East Africa, duniani wangekuona. Lakini sio kunikwaza mimi alafu ukakimbilia kwenye media huko unaenda kuhojiwa na miwani yako ilikuwa unachomelea mageti na mkorogo wako wa kupima wa kijiko wa Manzese uwanja afisi, ukajisifu mzuri, haitokusaidia kitu. Hizi zitapita, anakitumia na kitaulo anatumia, umeona na mambaranga yale mambaranga makrimu yale membarangua. Mimi pamoja na uzee wangu, lakini ngozi yangu sijawahi kuiharibu. Sina mkorogo wala mkorongongo. Mi rangi yangu chocolate ile ile, na kwanza najiamini vile Mungu alivyoniumba na ule utamu alionipa, basi ndio huo huo niko nao, sijifeki.
Watu wanasema mnahakikisha sio reality show hiyo.
Nikikesha reality show nimeanza leo RIYAMA kuigiza? Nikuulize swali. Nimeanza leo kuigiza? Huu unaenda mwaka 22. Sijui unanielewa. Lini uliwahi kuniona nimefanya kiki? Mimi nafanya kazi. Wewe nenda kaangalie reality show ya nini, the Mommy Club. Angalia mimi nimefanya nini. Alafu utajua kweli RIYAMA anafanya kiki au RIYAMA yuko kwa ajili ya kazi. Uliniona lini kwanza? Nyinyi nikuulizeni waandishi wote. Nilikuja kwenu nikaomba kiki au nikaomba interview au nikafanya chochote tu ili mradi nisimamishe ulimwengu anione mimi msanii. Mimi nafanya kazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa kipaji. Ehe, sasa ukizungumzia swala la elimu, kila mtu analichojaliwa. Na Mungu ana njia zake za kumpa mja wake riziki. Mimi alinijalia, hata wewe hapo ulipo babangu. Ulitamani pengine uwe waziri, ulitamani uwe mbunge, ulitamani uwe mfanyabiashara maarufu kama Bakhresa, au Mo, lakini Mungu akakujalia kipaji, umekuwa mwandishi wa habari. Na yeye tajiri hawezi kuwa mwandishi wa habari kwa sababu hajasomea habari na anakutegemea wewe. Umemwona Mungu alipokuwa fundi hapo, ili ukachukue habari zake uweze kuzipeleka duniani, mambo yake yazidi kwenda. Uongo kweli? Si wenyewe tunawategemea Mwenyezi Mungu, thamana tunamtegemea Allah, thamana na nyie. Nyie msipo tu promote kazi zetu, tusipokuwa tunazungumza RIYAMA alizaliwa lini, alitokea wapi, alianza sanaa lini, RIYAMA sasa hivi unaelekea wapi, unaiona sanaa yako baada ya miaka mingapi, unaiona wapi? Bila ya nyinyi ni sawa sawa na shabiki, msanii bila shabiki hamna kitu. Ina maana sisi na nyinyi tunategemeana, sio? Umeelewa? Lakini kutegemeana kwetu basi iwe kwa kazi, sio kiki.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba Mary afanye kazi, aachane na maneno maneno.
Afanye kazi, achane maneno maneno, achane na uslay queen ambao hanao kwanza. Udiva hana. Yaani zile element za udiva hana, anapanda boda kama mimi napanda boda.
Ah, bwana.
Anapanda boda. Anapanda boda kama mimi napanda boda, anapanda bajaji kama mimi napanda bajaji. Asijidanganye na ile mingo yake aliyoweka mle, utafikiria anaenda kwenye Christmas. Ehe, au anaenda kwenye sikukuu ya Idi, ile minguo aliojivisha mle. Asijidanganye nayo. Zile tulikuwa kwenye kazi na tumeperform vizuri, ambapo yeye kwenye kuperform sijamuona. Mimi namuona kashangilia tu. Lakini Glad kaperform vizuri, Rose Ndauka kaperform vizuri, nani Mishi pia ameperform vizuri. Si umeelewana? Yeye amejitahidi kwa uwezo wake, maana ndio pale alipofikia. Lakini apambanie hicho, asinichanganye mimi na asiwavuruge mashabiki zangu. Mimi sio tabia yangu hii. Wanaambia udugu, mimi hii sio tabia yangu. Sijui tumeelewana? Ila ukinichokonoa, yani na ile ile wewe unayotaka nakupa ile ile. Sasa usijiringie shogangu, sijui uzuri, sijui shule. Haya, tuambie mwenzetu umesoma chuo gani Makerere? Tuambie labda umesoma Makerere. Tujue mwenzetu una elimu yako ya darasa la ngapi? Mbona umeishia kwenye uigizaji vipi? Walosoma si tunawaona huko. Ha, we vipi mwenzetu vyereje? Au ndo tambo tu za mjini? Mwana nani una nini? Una mpya limbukeni. Unachotambia nini? Dhahabu zako shingoni, wenzo ziko miguuni na makalioni.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.